Imba. Naomba tusimame ili tuweze kuomba. Mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua, mwenye nguvu, mwenye uweza ni wewe Kristo. Peke yako umeinuliwa Baba, umeinuliwa Kristo, umeinuliwa Baba wa mbinguni. Nimenyenyekea chini ya miguu yako mara tena Jehova, naomba utuoshe na damu yako, takaza mawazo yetu. Labda hata wakati tulikuwa tunasifu, kunao walibeba mawazo yao na ule mwovu shetani, wakaanza kurudi nyumbani, wakaanza kurudi kwa mambo yenye walikuwa naye asubuhi mazito. Wengine labda kunao wako na uchungu, hata tunapoenda kusikia neno lako Mungu wangu, tunaomba utakaze mawazo yetu na roho zetu na mioyo yetu na damu yako Kristo. Nimeanguka miguuni mwako kwa kunipe nafasi tena ya kunena neno lako Yesu, na kushukuru kwa kunipe na mwanya huu. Uinuliwe Baba wa mbinguni. Wakati huu tunapoenda kusikia neno lako na kualika Yesu kakubali kunena nasi, Roho Mtakatifu kubali kunena nasi. Tunaomba presence ya Jehova iwe pamoja nasi. Maroho yenye inaweza ikawa ikamata anga ya siku ya leo ama kukamata anga ya wakati huu wa neno, yote ndiyo ninaweka chini, nasema haina nguvu, haina uwezo. Natakasa anga ya wakati huu wa neno. Naomba mafuta mapya ya wakati huu Yesu. Naomba Roho Mtakatifu ukatufungue, ukatufunulia yaliyo sirini. Naomba ukatupe teachable spirit. Naomba roho yote ya rebellion resistant ndio nafunga na kukataa katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie kuelewa na kukaa kama maandiko Yesu. Tusaidie kufanya kulingana na vile neno lako litatuambia Baba. Fungua mawazo yetu, fungua roho zetu Baba, tufungue, fungua spirit zetu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen. Amen. Tuketi. Alasiri njema, nimeokoka. Yesu amelinda roho yangu. Niko na furaha nikiwaletea ama nikinena neno la Mungu. Na hata kabla sijaingia kwa title yenyewe, napenda kuwakumbusha kila mara ya kwamba message ya mwaka huu ni 2021 is the year of God's blessings through obedience and humility. Mwaka wa 2021 ni mwaka wa Ngai, wa irathimo cia Ngai kuhitukira kwathika na kwinyihia. Kwa hivyo wengi wetu tutapitia kwa mambo ya kutii, mambo ya kunyenyekea, na maandiko yenye tumeona so far inaongea sana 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 kuhusu kutii na kunyenyekea. Kwa hivyo tuko pale tunaendelea na message ya mwaka huu. Na hata tunaposikia kenye tunaambiwa na serikali letu ni kwamba tutii, tuvae mask, keep distance, oga mikono, hayo mambo yote ni ya kutii. Usione ikiwa ni ya mbodha, usione ni kitu yenye ya kwamba hii kitu nayo ni kama wale wanatuongoza waelewi. Kwa hivyo tunatii, tutatestiwa kwa hiyo pia. Na kwa hivyo ningeomba sisi sote tuwe pamoja na tuweze kushiriki na yale tutaambiwa na wale wanatuongoza. Moja kwa moja tunaenda kwa our title, na ndio Hindrances of Knowing and Doing the Will of God. Kumbuka tunakosa subtitle yenye inaitwa Lack of Knowledge, na hiyo ndio tunaangalia. Lack of knowledge ikiwa ni moja ya hindrance kubwa. Kukosa maarifa imetuzuilia mara nyingi tusijue na tusitende mapenzi ya Kristo. Tulianza kitabu ya Esther last Sunday na tukaweza kuingia tu kwa chapter 1. Kwa hivyo leo na 2 kidogo, hatukumalizia 2. Kwa hivyo leo tutaenda kwa chapter 2, tumalizie 2 na 3. Ikiwa tutaweza tutaendelea mbele, lakini naona kama tutamalizia pale. Ninawakaribisha nyinyi nyote katika jina la Yesu Kristo. Sikie ukiwa huru, ukiwa katika nyumba la Baba. Ona ni mimi niliitwa na Jehova leo, ni mimi nilikuja kwa kanisa leo ili nisikie mapenzi ya Jehova, ili nijue na nitende mapenzi ya Jehova. Ni mimi. Usione mwenye hakuingia, usiwe na hayo maswali yenye uko nayo. Ni wewe uliitwa na Jehova, ni wewe Jehova amekuita ili usikie ujumbe wa leo. Ningependa nirudi nyuma kidogo, niweze kuelezea kidogo venye tulisoma siku ya Sunday, kwa sababu ya wale labda naona kunao wenye hawakuweko Sunday, ili tuweze kushikanisha pamoja ili tufike kwa chapter 2, tumalizie pamoja in chapter 3 ikiwa tutaweza. Na tuliweza kuona machache kama ya kwamba kulikuwa na mfalme na alikuwa ameoa bibi wa kwanza.
Bibi wa kwanza alikuwa anaitwa Vashti. Bibi, wakati mfalme alikaa vizuri na akasikia kwamba this time sasa nimekaa vizuri, alitengeneza karamu na akaita watu wengi kusherehekea kwa hiyo karamu yake, kwa palace yake. Na pia naye bibi huyu Vashti akatengeneza yake naye na akatengenezea wanawake. Kila mmoja wao alikuwa na karamu yake ama party yake. So wakati mfalme alikunywa divai ama pombe, tuseme wakati tutaweza kusema pombe, na akasikia ni kama sasa amefurahi, kulingana na vile watu wanasema mtu anafurahi akinywa, na anasikia akiwa amelewa kabisa, akasema na aitiwe bibi yake Vashti, akatumana na aletwe aonyeshe hawa watu wenye wanakunywa na wao, wale ambaye anaongoza viongozi wenzake, hawaonyeshe vile bibi yake ni mrembo, awaonyeshe. That means ni kitu ya kuonyesha. Na wakati Vashti aliambiwa ya kwamba naitwa Malkia Vashti, aliambiwa naitwa na mfalme bwanake, alikataa, akuenda. Na hiyo jambo ikamkashirisha mfalme na viongozi wale wengine, mpaka wakatengeneza sheria, wakasema ya kwamba tukikataa kuchukua hatua, basi wakati huu hii kitu itakuwa inaendelea kwa wanaume wote, watakuwa wanatendewa hivyo na wake zao. Kwa hivyo wakatengeneza sheria, na pia wakaja na kitu yenye walisema ya kwamba watupe huyu sasa, atupe Vashti, maana amekuwa amedisobey, amekosa kutii, asiwe bibi ya mfalme tena. Basi walitokea na jambo yenye ilifurahisha mfalme, na wakasema ya kwamba kutafutwe wasichana wengine virgin. Wasichana, msichana yeyote bora awe ni virgin. Na kumbuke hata walikuwa naangalia urembo waletwe katika palace na wakapewa mtu wa kuangalia ili wapewe vitu za kuwarembesha, chakula nzuri, vitu za kuwarembesha uso hata na mafuta kwa muda. Kisha watapitia kwa mfalme achague mwenye atampendeza. So hapa sasa tunaona watu wenye walikuwa wamechukuliwa mateka, na hawa ni wana wa Israeli, na tunaona mmoja wa wana wa Israeli wenye walichukuliwa mateka alikuwa ni Mordekai, na alikuwa na msichana, alikuwa melea na alikuwa ni mtoto wa mjomba. Biblia inasema nini? Ya kwamba hata na yeye sasa nilikuwa nirudi nyuma, so wacha nisikanishe pamoja. Mordekai akajua season. Akasikia, si mimi nimelea huyu msichana na ninaona huwa ninamuona hata ikiwa si wangu ni mrembo. Akajua ni season, hata na yeye akampeleka kwenye hao wengine kwenye walikuwa. Akakaa pamoja huyu Esther akakaa pamoja na wale wengine mpaka muda yenye mfalme alikuwa amepeana. So wakati muda iliisha, wote wakaenda moja kwa moja wanapitia kwa mfalme, akiangalia aone kama kuna mmoja atapendezwa naye. Tuliweza kuona ya kwamba Esther, tunapoangalia Esther, tukirudi nyuma tuangalie Esther, tulikuwa tunaona characteristics za Esther ya kwamba zilikuwa poa na ni za kuiga. Tukaona ya kwamba alikuwa msichana virgin, alikuwa amejitunza vizuri. Tena tukaona ya kwamba alikuwa wa siri, alikuwa kuweka siri. Kulingana na venye alikuwa amelewa na Mordekai ni kwamba they had good relationship. So tukachallengiwa sisi wazazi, sisi zote pamoja na mimi, ikiwa wewe uko na mtoto labda ni wako wa kuzaa ama ni mtoto ambaye unamlea ama unakaa na yeye, tafadhali mleta karibu na wewe. Muwe mnapendana, mnaongea na yeye, unamleta karibu na yeye mwenye ni mtoto wako ama mnamlea anakutii. Ni mtu wa kusikiza. Si kwamba ukisema tuende njia hii na yeye anasema hii ingine, tuende njia hii anasema hiyo ingine. Kwa hivyo watoto wenye tuko nao, tafadhali, wenye tunalea ambaye tumezaa, wenye ni wetu, wenye sio wetu na tuko na wao, tulikuwa tunafunzwa na Esther. Esther hakuwa wa Mordekai. Kumbuka they were in a foreign land, lakini aliendelea kunyenyekea chini ya Mordekai. Naye Mordekai tukasikia kwamba walikuwa na good relationship Na Esther, maana Esteri alikuwa mtu wa kunyenyekea, mtu wa kutii. So ikafika wakati sasa wasichana wakapitishiwa, the virgin ones wakapitishiwa kwa mfalme, na mfalme akapendezwa na Esteri. Na kwa hivyo ndivyo tuliweza kusoma, akapendezwa na Esteri. Akiwa pale tukafunzwa na Mordekai tena. Akiwa katika nyumba ya mfalme, hata kabla hajafika kupitishwa na kuingia katika nyumba ya mfalme, Mordekai alikuwa anaenda kumtembelea, kumjulia hali, kuona amekaa anje, kuona kama ako na shida. So tukafunzwa hiyo siku, tafadhali wewe uko na mtoto alienda university, aliajiriwa, anga unampatiana aajiriwe mahali fulani, labda ulikosa fees na ukampatiana aajiriwe kwa nyumba fulani mahali fulani. Naomba tafadhali ufuatilie kwenye mtoto wako na vile anakaa. Si ati uko nyumbani unapigiwa simu tu, ama unatumiwa pesa, ama unaitishwa pesa. Mom, this time loud tumeitishwa 5,000, unatuma. Haujui kwenye mtoto wako. Tuliweza kuona hivyo Sunday na tukasikia kwamba ni wengi wa watoto wetu wameenda ukule nje wakatuacha, na vile wameenda tu juu hatufuatilii, badala ya kuenda kusoma wanaenda kufanya mambo mabaya. Na niliweza kupata confirmation this week. Niliongea tu, lakini mtu mmoja akaniambia hivyo ndivyo kuko hata kwenye wanalala ama kwenye ako anafanyia kazi. Anaona wasichana wengi hata walioa kitambo na wako shule, lakini wazazi wajui. So tukafunzwa na Mordekai ya kwamba ati alikuwa nasikia ni jukumu lake kumtembelea huyu msichana hata ikiwa hakuwa wake. Anamtembelea, anamtembelea kila wakati, anamtembelea kumjulia hali, kujua ako aje, kujua kama kuna shida ako nayo. Si kwamba unangojea tu wewe you are very busy. Tukarealize ya kwamba we are very very busy. Very busy. Hatujui kwenye watoto wetu wanasomea. Hatujui hata kwenye wanalala. Hatujui shida zao. Tuko very busy. Maana hatutaki kumisi hiyo siku tu, kibarua ya that siku. Kwa hivyo tumeachilia watoto wetu ati marerwe ni thi. Na ujue ni akina nani watateseka, ni sisi. Kwa hivyo tulifunzwa na Mordekai. Na juu tulifikisha pale, basi tunajiuliza ni shida gani yenye tunaweza tukawa nayo ili tuweze kuangalia maandiko na tufunzwe na maandiko ni yenye tuko nayo, bila kusema kuna watu labda wanakosa Sunday hii wanasahau. Kubwa sana ni lack of knowledge. Kwago andu a Ngai moraga ni kwaga ũmenyo, lack of knowledge. Hiyo ndio shida yenye tuko nayo. Ingine yenye niliweza kuandika ni that people are very busy. Very busy. Niliweza kuenda mkutano mahali huku kwa shule hizi ziko hapa karibu, si Ngiriambu kwa watoto wangu, shule zenye ziko karibu, na nikasikia mwalimu akisema ya kwamba at least leo wanaume wamekuja, wakati huo mwingine anakuanga na wanawake. Ukiuliza mzee, maana ni principal, utasikia akiitana mkutano wa wazazi ni wachache sana wanaenda. Watu, people are very busy, wafuatilie kenye watoto wao wanafanya. Tafadhali tumefunzwa na Mordekai. Na juu sasa watu wengi wetu sasa waku wanajua. Naomba tafadhali tufuatilie watoto wetu, tusiachilie watoto wetu walimu, tusiwaachilie wenye wamewaajiri ati juu yeye amefikisha miaka 18. Hapana, tuwafuatilie. Hiyo ndio challenge yenye tulikuwa nayo last Sunday. Na kwa sababu sasa wengi wetu sasa hawakuwa wanajua hivyo, ningeomba tuende moja kwa moja. Ningeomba tuende moja kwa moja tuingie kwa maandiko. Kitabu ya Esteri, tumalizie chapter 2. Na tunaanza pale verse 19 to 23, tusomewe.
Kitabu cha Esteri chapter 2, 19 to 23. Basi mabikira walipokusanyika mara ya pili, Mordekai alikuwa akiketi mlangoni pa mfalme. Esther alikuwa hajadhihirisha jamaa yake wala kabila yake, kama vile Mordekai alivyomwagiza. Kwa maana Esther alikuwa akiyashika maagizo ya Mordekai, vile vile kama wakati alipolelewa naye. Ikawa siku zile Mordekai alipokuwa akiketi mlangoni pa mfalme, wawili katika wasimamizi wake mfalme, Bigithana na Tereshi, wangoje mlango, walighadhabika.
Wakataka kumpelekea mikono mfalme Ahasuero. Basi Mordekai akapata kulijua jambo hilo, naye akamjulisha Esta malkia. Naye Esta akamwambia mfalme habari hiyo kwa jina la Mordekai. Na jambo hilo lilipochunguzwa na hakika ikapatikana, hao wote wawili watatundikwa juu ya mti. Hayo pia yakaandikwa katika kitabu cha taarifa mbele ya mfalme.
Wacha turudi verse 11, maana ninasikia kuna kitu yenye naweza kunena kidogo pale. 11 peke yake, 11 peke yake.
11. Na yule Mordekai akawa akitembea kila siku mbele ya ua wa nyumba ya wanawake, ili ajue hali ya Esta na hayo yatakayompata.
Nimerudia pale ya kwamba tulifunzwa na Mordekai na ikawa ni challenge kwetu. Wewe ni mzazi, hujui kwenye mtoto wako anakaa, hujui, na ni vibaya. Huyu ni mzee mwenye ako na mzigo wa mtoto wake, mwenye anafurahia kuona mtoto wake akiendelea, anafurahia. Nimerudi nyuma kwa nini? Sirudi nyuma kwa sababu ya wazazi, nimerudi nyuma kwa sababu ya kina Esther, wasichana, vijana, ya kwamba hata na wewe tafadhali tuangalie hawa wawili, these two walikuwa close, walikuwa pamoja, na ndio maana tulisema ya kwamba tutengeneze relationship yetu na wazazi wetu. Na wazazi, tengeneza relationship yako na mtoto. Basi juu tunaona Mordekai alikuwa anamtembelea kila siku. Sisemi wewe unamtembelea kila siku. Na wewe Esther, na wewe kijana Kamau, ukitembelewa na mzazi wako usimpuuze ati maana mambo yako imekuwa sawa. Unajua hata kuna watu wanaolewa, waolewe mahali kuna mali, wamekaa vizuri compared na kwenye walitoka, wapendi kuona watu. Ukitembelewa unasikia huyu mtu anakuja kufanya nini? Basi hata na wewe tunaambiwa ikiwa kuna maana, ninasikia season hii tu, season hii haiwezi kapita, hii bro, hii haiwezi kapita. Kuna mtu atawekwa, atapositioniwa mahali. Maana ninaponena neno la Mungu lazima itafute mtu. Mimi najua.
Amen.
Tafadhali ukipelekwa mahali juu, utolewe kule chini. Utolewe kwa mavumbi tafadhali. Ukipelekwa mahali juu, usisahau wazazi.
Amen.
Usisahau mzazi.
Amen.
Usione mzazi si wa maana. Ati sasa si wa maana, maana uko na unapandisha ngali, unakula vizuri, hata umenasahau kuna mahali kuna wakati mlikuwa mnaenda kibarua na yeye. Mimi nasikia kuna mtu katikati yetu atatransformiwa na hii neno.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Maana kuna three people, nasema watu watatu.
Amen.
Jehova atawaroketi where they are. Na ninajua ninaona wakipelekwa mahali juu.
Amen.
Jehova atakapokupeleka juu, hata ikiwa mama yako ako na CDF, tafadhali usiwahi mlaani, usiwahi mfukuza kwako.
Amen.
Ama kumsimia simu. Laini busy, na nikufinya tu, unafinya laini busy. Ukisikia mama ni kama mama anasema anatanja tanja ya kwamba atakunja. Unamupatia masababu. Esteri, sikia, hakuwa anachokezwa na Mordekai. Nafurahishwa na Esteri. Unaona kama Esteri alikuwa wapi? Kwa mfalme, kama kwa president wetu, bibi ya president. Na she was very young. Tena she was in a foreign land. Unajua, tunajua mtu akiwa na kiburi na njia hiyo ya kwamba alikuwa chini sana, akipelekwa tu juu kidogo, unaona anaanza kutenga watu. Hiyo ni kiburi. Kwa hivyo Esteri alidumisha urafiki wake na Mordekai. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hakufika mahali tuseme kama wakati huu wetu akamwekea Mordekai line busy. Ati anapiga na mpiga anamwambia, "Dad, nitakupigia saa zingine." Hiyo hata sasa utaenda siku moja ya pili ya tatu hata mpaka ndani anasa karibu. Na ndio maana umewahi ona hapa kwa YouTube wazazi wa akilia, huyu mtoto wangu nikumbuke, watoto wangu waliniacha. Na sisi wazazi tafadhali tutengeneze Urafiki wetu na relationship yetu na watoto. Jina la Yesu. Nimerudi nyuma tu ninene wasichana, vijana wenye watakumbukwa na Jehova season hii. Maana wako. Naona kunao watakumbukwa na Jehova, nakwambia watakumbukwa. Lakini ukikumbukwa, tafadhali usisahau mzazi mwenye labda alikuwa anakurushia ngiri moja ni ya kibarua, ngiri 200, mwenye amefanya ufike mahali umefika. Jina la Yesu lipewe sifa. Nimerudi tu kidogo niongee, maana nimesikia hata pale tunafunzwa na Jehova. Basi tuendelee na tutarudi kusoma, kwa hivyo nitaelezea 19, chapter 2 19 mpaka 23. 19 mpaka 23, hapo 19 ili niweze kuendelea. Inasema, and when the virgins were gathered together the second time, the Mordecai sat in the king's gate. Kwa hivyo kulikuwa na raundi ya kwanza na ya pili. This raundi ya pili Mordekai alikuwa mkubwa. Huwezi ukatendea mtu mema Jehova akose kukukumbuka. Wale ambaye tunatenda mema tuendelee na kutenda mema. Tuendelee na kuna siku ya kukumbukwa na Jehova.
Amen.
Huyu Mordekai alilea mtoto wa mjomba. Naye siku moja akakumbukwa na Jehova. Akawa sasa ni soldier kule kwa gate, gatekeeper, soldier, whichever vile utamuita, hata watchman. Ndiye ule ako kwa gate sasa. Sasa wakati ule ndivyo Biblia inasema ya kwamba alikuwa anakaa kwa gate ya mfalme. Mfalme ni nani sasa? Ni mwenye atakuwa bibi ya mtoto wa mjomba wake Esther. Akiwa pale akasikia watu wawili sasa wenye walikuwa wanafanya kazi na wao wamepanga vile wataua mfalme. Naye hakunyamaza aseme na akufe. Niliweza kupata ufunuo ya kwamba kuna mtu na ninajua ako huku. Mtoto wake alienda mahali kusomea. Na sasa mtoto wake alienda mahali kusomea. Sasa na alienda kwa auntie. Na walikuwa darasa moja na watoto wa auntie. Sasa mtoto ule akapata marks iliyo juu sana. Marks zake zilikuwa juu. Hao watoto wa auntie wakapata C's naye akapata B plus. Kutoka hapo auntie akaanza kumuongelezea vibaya, kumtenga. Mpaka finally mtoto akatoka huko na akarudi kwao. Tafadhali ninaomba wale ambaye tuna watu tunasaidia, wale ambayo tuna watu ambayo wanakuja kukaa kwetu ili wasaidiwe na njia yoyote ile, hata watoto wetu wakiwa wako chini na wale ambayo tunawasaidia wako juu, tuendelee kuwapenda. Jina, huo ndio wokovu.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Tunaona Mordekai hakusikia vibaya. Hatujaambiwa kama Mordekai alikuwa na watoto wengine, lakini kulingana na mimi, nasema ni kulingana na mimi, tafadhali usiende kunipiga. Okay. Watu ambere wasiende kunipiga. Kwa hivyo nasema naona kama alikuwa na watoto wengine. Na hata ikiwa alikuwa na watoto wengine, hebu angalia, huyu ni mrembo kuliko watoto wake. Na hakusikia vibaya. Kwa nini uwe na wivu? Tena mema, nenda zako, usisahau Mungu anaona. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Ikifika ni wakati wa kusaidia na unaona ya kwamba umepewa opportunity na uko na uwezo, saidia.
Amen.
Na mkwambia Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha.
Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo Mordekai alisaidia huyu msichana. Na hata pia wakati alisikia kwamba mwenye ataenda kumuoa atauawa, ai, hakuchoka. Hakusema hata niliona, ninafikiria ataenda akae vizuri. Sasa ninaona ameenda palace, ameenda kwa mfalme, kwa hivyo hata mume na akufe. Watu wengi wako hivyo. Unasikia vibaya kusikia mtoto wa your sister amekaa vizuri, unasikia vibaya. Na ndio unaona watu wakiroga wale wengine. Mordekai alifuatilia hata mume. Nafurahia. Mordekai anatufunza tuwe na roho safi. Tufurahie ushindi wa mwingine. Mtu mwingine akiinuliwa tunafurahia. Na ikiwa kuna mahali tunaweza kumpiga njeki, unampiga njeki na anainuka. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo Mordekai alisikia kuna kitu kinapangwa juu ya mfalme. Mfalme ni nani sasa kwake? Mfalme ndiye nani? Ni mwenye alikuwa aoe na mwenye alioa Esther. Esther mwenye wa mtoto wa mjomba. Mtoto wa mjomba wa Mordekai. So aka ripoti hiyo jambo, Ikasunguzwa, na wakati ilisunguzwa ikaonekana ni kweli. Basi hiyo jambo ikaandikwa mahali. Kuna siku fulani fulani na fulani walikuwa wanataka kuua mfalme, na hii jambo ni nani aliileta? Ni Mordekai, na ikasahaulika. Ninataka kunenea mtu kati yetu ambaye amewahi tendea mtu jambo na hiyo jambo ilisahaulika. Natangaza inajulikana mbinguni. Hiyo jambo kuna mahali jambo jema inajulikana mbinguni.
Amen.
Hivi karibuni utakumbukwa na matendo yako mazuri.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Hiyo jambo itakutetea mahali, hiyo jambo itakuingiza mahali.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tunaendelea kufunzwa kutenda mema.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ninataka kuongea juu ya rumors. Mshene, kana ripoti yeyote niko pale sasa. Sisi wale ambaye tunaongoza ama yeyote ule amewahi kuwa na mambo ya kuambiwa fulani alisema, fulani alisema, fulani alisema, fulani alitaja, fulani alitenda, fulani ning'ania, ning'ania, ning'ania wekire. Ninataka tuangalie karakta ya huyu mfalme sasa, upande wake mzuri. Wachana na ile ingine tulisema ya kwamba alipepana mambo akapepa akapepa mpaka akasema na Vashti aende. Hiyo ni record, tulisikia ni record. Hiyo ilikuwa upande ule mwingine wake mbaya. Kila mtu anakuwa na pande zake mbili, upande wa weakness na strength. Upande yenye tunasema nang'ania ni mwega, hiyo ingine ni mbaya na njia hii na ile ingine. So upande mzuri wa mfalme huu sasa tunasoma juu yake ni kwamba wakati aliambiwa, kumbuka Mordekai alikuwa na njua. Tafadhali na tuelewe leo, wale ambao tutainuliwa na Jehova na tuwekwa kwa position fulani, tuelewe kuna vile tunafikisha message kwa mtu. Tunaenda kwa ule mdogo, tukienda mpaka mahali amefika ili iweze kumfikia. So wakati alipeana ujumbe ipelekewe Esther. Si kwamba ati ameajiriwa kwa ngeti atafute njia yeye, ipelekewe Esther. Esther apelekee mume wake. Mfalme tunapendezwa na yeye, na tafadhali tuangalie watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Andu aingi moragitwo ni njuku mucene. Njuku au mucene. Aingi aitu moragitwo ni njuku kana mucene. So Biblia inasema nini? Ya kwamba mfalme kwanza kabla hajachukua hatua alisunguza. Si kwa haraka ati umesikia kitu unainuka na maasira, unaenda na vita zako huko na msene mwingine ama kitu kibaya, unaleta judgment kwa haraka. Tunasikia ya kwamba, hebu tusomee kitu tusikie. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. We aingi aitu nyumba nyingi muno ibiko cianinirwe ni mucene. Unasikia jambo the same same day unaanza kufunga nguo, ndingitikia, ndiretikia, ndiretikia, niwe ndiretikia, ugikagira mangonia-ini hata uoni mbaki ana labda una mucene mucene. So wakati aliambiwa na sikiza, tusome tafadhali.
21. Ikawa siku zile Mordekai alipokuwa akiketi mlangoni pa mfalme, wawili katika wasimamizi wake mfalme, Bigthana na Tereshi, wagoja mlango, walighadhabika.
Tusikia, usifikiri ni wakati huu wako kuna mshene ama kuna watu wanapangia wengine mabaya. Ilianza kitambo. Ilianza kitambo na imekuwa hivyo hata kwa Biblia. So hao walikuwa wawili. Hatujui walikuwa wameona nini kwa mfalme, ama labda ni upande wa political, that is siasa. Hatujui ni nini, lakini walipanga mabaya kuhusu mfalme. Mabaya alikuwa ni kumuua. So naye Mordekai akatumana Esther aambiwe, na Esther naye akafikisha ujumbe kwa mfalme. 22, 23 Kate.
23. Na jambo hilo lilipochunguzwa
Hapo.
na hakika ikapatikana, hao wote wawili wakatundikwa juu ya mti.
Tuko pale sasa. Umepewa ripoti yoyote? Umesikia mtu yeyote akisema, labda umewahi, umekutana wiki hii, umekuwa, unajua wengi wetu sasa wamejulikana. Uende tu mwambie mume wake ako mahali fulani, kuisha. Hata ujue wengi wetu hata wanapangiwa tu kakitu kandogo hivi.
Wanapangiwa thiĩ mwĩrĩ ona ndamwona na ng'ania. Kwisha, hiyo marriage inaishia hapo. Na marriages nyingi zimeisha kwa sababu ya mushene. Tafadhali si zote tufunzwe na mfalme huyu. Aliambiwa ni sawa, na hayo mambo yalikuwa ni ya kweli, lakini kabla anja tuchukua hatua yeyote alisunguza gutuiria. Haleluya, agituiria. Hata na sisi watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Ninajua wengi wetu, wengi nasema wengi wetu, wengi wetu wamekutwa na mambo mazito mazito mazito, ripoti mbaya. Nasema ripoti mbaya. Unafanya nini? Unafanya nini? Umewahi ona watu wawili wakipigana na hata after that una realize ya kwamba haina nini nyuma na mabeti ya ma afadhali singemuuliza. So ningeomba sisi zote tuwe na roho ya kutulia. Jehova tupatie roho ya kutulia na tuwe na hekima kiasi ya kwamba unapeleleza hiyo jambo ni ya ukweli ama si ya ukweli. Mungu, na juu nimeokoka, ikiwa ni ya ukweli, ni hatua gani nitachukua? Haleluya! Hatua gani? Ujue sisi wenye tumeokoka hatuchukui hatua ya revenge. No. Sisi wenye tumeokoa sio watu wa tumeokoka, sio watu wa revenge. Muriuki nĩwanjigua? Ti andu makũrũa. Maana anga nĩ aranjĩrire nĩ arathire era Wairimu wakwa nĩ ndonekana mũtumia. Vita yenye tunapigana si ya mwili na damu, ti makundi, ti kurumana. Vita yenye tuko nayo ni kupigana na maroho yenye iko huku hewani. Maroho macio matiendaga andu mathiĩ na mbere. Na ndio unaona hawa wawili sasa wameajiriwa kwa gate na wanapanga vile wataua mfalme. Sijui kama kuna mtu amewahi kupangia hata vile utafutwa kazi na hata pia ukafutwa. Sijui kama kuna mtu amewahi kupangia mpaka ukawa ulikuwa umeolewa na sasa ulitoka kwako kwa sababu kuna kitu ulisikia. Kuna kitu ulisikia na ukasikia ya kwamba hapana, hii imenifinyilia na labda ilikuwa ya mshene. Naomba Beda ni aketi. Hiyo kitu ilikuwa ya mshene. Hivyo ndivyo Biblia inatuambia ya kwamba nasema hiyo kitu ilikuwa, unaona hata mshene umeanza saa hii tukiwa hapa. Benani anatoka kule kwa mama ili anisimamishe nisihubiri, ni ile spirit. Kamshene tu kanatoka mpaka hivyo tu dakika hiyo. Tunafunzwa direct, hata unaiona. Enda umwambie hivi akupatie shilingi 10 niende nikanunue andasi. Sina. Hiyo inaonekana nikifunza na iko hivyo na iko hivyo. Hivyo ndivyo kinakuwa. Hivyo ndivyo inakuwa. Inatoka hivi mlioki barra inakufikia. Aha. Hivyo ndivyo mshene inafanya. Embu angalia sisi zote tunafuatana na ndiye huyo sasa anaenda anaenda anaenda. Mshene inakuwa hivyo. Inakuwa hivyo, inasimamisha mambo mengine, inatufanya tusifanye mapenzi ya Mungu, tusijue na tusifanye mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo mshene ikija, ripoti yeyote ile tukipokea, ndio naita mshene. Undu wothe ũrĩamũkagĩra, usiwe na haraka ya kuact. Kwanza unaketi unatulia, ila ngoro yakwa nitatulia, nitatulia, nisunguze hii kitu mbele ya Jehova. Maana Mungu wetu ako na jibu. Tafadhali kabla hujachukua nguo na uende, ingia kwa makoti uombe Jehova, uombe Jehova. Muulize hii jambo, Mungu wangu, ni kweli niliambiwa na Kamau ya kwamba mke wangu alionekana na fulani na fulani, simu yake anatumiwa pesa, na ni kweli Mungu wangu? Inaweza ikawa labda ulichukua na ukaona ni kweli. Hatua yenye utachukua utafanya nini? Hao tunasikia mfalme hakuenda mbio. Hata wakati ule mwingine pia alipatiwa mashauri na wale walikuwa naongoza. Hakuenda mbio, akazunguza, akaona ni ya ukweli, akachukua hatua. Na ninasema hatua zenye tunachukua si za revenge, si kupigana.
Hapana, tunaingia kwa makoti, tunachukua hatua ya kumaliza hii kitu, ya kufunga hii kitu, na si hatua ya kuenda. Wacha shetani ajue huko ni kwako. Jina la Yesu lipewe sifa. Si hatua ya kuenda. Hallelujah. Jina la Yesu lipewe. Unajua shetani amejua kamshene ati ndiko atakuwa anatumia kwa watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Basi akasunguza akaona ni ya kweli, judgment ikawa na tumetoka hapo. Wakati sasa judgment iliwekwa, hiyo jambo ikaandikwa mahali. Na inaandikwa na sasa upande mzuri wa Mordekai ya kwamba fulani tarehe leo ni tarehe ngapi Ruben? Tarehe 5. Ni 5 ama ni 4? Ni 4. Kamau alifanya hiki na hiki akasaidia pastor. Na watu walikuwa wanampangia mabaya, ikaandikwa. Nasikia kuna rekodi zimeandikwa juu mbinguni. Na hivi karibuni Jehova atafuatilia hizi record, akulinde, akuingize mahali fulani katika jina la Yesu Kristo. Ninataka ujue hiyo ndio season yenye tuko nayo ya kukumbukwa na Jehova kwa sababu ya matendo yetu mazuri.
Amen.
I wish ningekuwa ni wewe, mimi ni wewe, ningesema ni mimi. It is my season.
Amen.
Nasema it is my season.
Season.
Twende chapter 3, namalizia pale. Chapter 3. Tunamalizia pale kwa chapter 3 na usiende mbio, kwa hivyo juu tutaenda moja kwa moja.
Mlango wa 3. Baada ya hayo, Mfalme Ahasuero alimwongezea cheo Hamani bin Hamedatha Mwagagi, akampandisha, akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwapo pamoja naye.
Tuko pale, usiende mbio, pale tu. Baada ya hayo, mimi nilipata ufunuo pale thutha wa maundu macio. Thutha wa maundu macio kama gani sasa? On our text sasa kwenye tumesoma chapter 1 and 2 ni kulikuwa na mfalme alikuwa na issues ya marriage. Hiyo ni moja. Issue ya marriage hiyo ni moja. Wakapatia, ukaonekana kuna solution. Issue ya kuchagua ni nani? Ni nani tena ni atakuwa bibi yangu? Hiyo ni issue, hiyo si rahisi. Ungeuliza wale wana bibi saa hii waende kuchagua bibi wa pili, si issue kidogo, ni tough. Ama mtu akufe aende kuoa, aende kwa uwanja tena, si kitu. Unajua ule wa kwanza ndiye roho yake inasikia kwamba huyu ndiye wangu. Sasa anaenda wa pili, hata kujua wa kweli si kitu rahisi. Hiyo issue sasa baada ya hayo. Na mimi ninaona ya kwamba ninaona mtu ambaye siku ya leo ninamuona, unamuona, sijui kama kuna mtu anaenda na mimi, anaenda na season na ufunuo yenye niko nayo. Baada ya nini? Huyu kuna mtu anaelewa kenye nimefanya.
Amen.
Baada ya nini?
Ya hayo.
Ninafanya nini Ruben?
Unafungua ukurasa.
Aha, si Arabu yanda.
Amen.
Nasema baada ya hayo umekutana nayo, kuna mtu atafungua new chapter. Hallelujah.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Hallelujah.
Nilisikia hii nitaiachilia ikiwa ni neno la kiunabii, maana kuna watu hapo wasipo Jehova aingie na neno la kiunabii watakaa in the same position. Baada ya vita yenye umekuwa nayo kazini. Rima mayando.
Amen.
Tukimaliza mwezi huu utapositioniwa mahali kuna amani.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah. Baada ya yale tumekuwa nayo hapa kanisani, after this season kutakuwa na lot of harvesting.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema after this.
Amen. Yes.
Nasema even after this sermon.
Amen.
Nasema after this sermon, Jehovah will allocate somebody to her destiny.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen. Amen.
Hiyo nilisikia itatendeka, itatendeka na itatendeka.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Tunasikia Biblia ikisema nini? Hatujui huyu mtu alikuwa amefanya. Jehova akukumbuke na kufikisha kwa destiny kenye Mungu amesema ufike. Baada ya hayo mfalme naye alimfanya nini? Alimuongezea cheo. Kwa hivyo kuna watu wanapelekwa mahali pengine cheo.
Amen.
Nasema ni cheo.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wamepitia kwa mambo magumu na mazito. Wamepigana, tuseme area marriage ni vita.
Kazini kwenye wanafanyia kazi ni vita, kwa masomo ni vita, hata kwa uongozi ni vita, mahali huko unafanya kazi ni vita, mahali hata unafanya biashara ni vita, mahali unaenda kwa kibarua ni vita. Nasema kuna mtu siku ya leo ninaona kama huyu mtu Haman huyu kuna mahali alikuwa amesaidia, labda hata yeye ndiye alisunguza ile kesi. Labda yeye ndiye huyu, labda ni yeye alisunguza ile kesi. Kuna mahali labda alisaidia mfalme mpaka mfalme akasukumwa. Na ninaona kule juu mbinguni Jehova ataleta msukumo ya kuallocate somebody, mtu atoke mahali yako aingie kwa another level, ataingia kwa another level.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Arima sekete yando, kutakuwa na msukumo wa promotion, kutakuwa na msukumo wa promotion.
Oh yes. Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Arabosiki tayando.
Oh yes.
Ni Jehova anasema siku ya leo.
Amen. Amen.
Unasikia tunafunga chapter. I wish kuna mtu siku ya leo anaenda na mimi tufungue hiyo chapter.
Yes. Amen.
Fungueni hiyo chapter.
Oh yes.
Fungueni hiyo chapter.
Amen.
Jehova anaenda kufungulia watu new chapters.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Chapter yenye ambayo utapanda hatua ingine juu.
Amen.
Ingine juu.
Eguo.
Ingine juu.
Amen.
Si msee kuja kidogo. Wacha niite mayaspadi kidogo, na nilisikia nifanya hivyo. One time nilifanya hivyo. Baada ya yenye umepitia kwa kazi yako, si uniletee kiti we mliokia haraka. Niletee kiti. Baada nasema ninataka kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Weka pale. Mlioki weka pale. Kuna watu watasumbuliwa na Jehova wakutafute.
Amen.
Utoke mahali huko. Enda pale.
Oh yes.
Unaona Muriuki kwenye anakuweka sasa?
Amen.
Enda ingia ndani. Ingia ndani. Ingia ndani kwa ministry. Ingia ndani kwa ministry.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen. Amen. Amen.
Jina ni hivyo, nimedemonstrate hivyo, nimedemonstrate. Kutakuwa na watu wa kukusaidia wenye hawana madharau. Arimasoko toyanda. Yeterere masia rabo. Mtu ambaye anasikia kwamba huu ni bosi yangu. Jina la Yesu lipewe sifa. Nimedemonstrate ili tuelewe baada ya kenye umepitia kuna mtu anatolewa mahali yako aongezewe cheo.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Sheke tayando. Hiyo imeisha. Unjue yenye ninaenda ni ile mbaya. Sio kama kuna mtu amepokea. Kunaye?
Amen.
Kunaye?
Amen.
Kunaye? So nimefunga hiyo chapter.
Amen. Amen.
Yes. Tunaenda kwa ile mbaya zaidi sasa. Tufunzwe na Jehova. Baada ya hayo. Ni nini ilitokea? Jina la Yesu lipewe sifa. Tuendelee verse 2.
2. Nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala hakumsujudia. Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waiharifu amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama. Maana alikuwa amemwambia na ya kuwa yeye ni Myahudi.
Tufikishe pale ili wengi wetu tusipotee. Sasa tumefunga chapter ya promotion. Tumeingia kwingine. Chapter ya promotion, wale tayari wamepokea. Yes, ngojeni barua. Ngojeni matendo.
Amen.
Season hii. Season hii tukimaliza April. Nakwambia utasikia wengine ni hapa katikati. Utasikia wakitafutwa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Season hii ni hiyo ya kutafutwa.
Yes.
Uketi mahali Jehova alisema utaketi.
Amen.
Mliukiwezi ukasema ni mimi na nilikuwa na mahali wewe. Mimi nilimuona mahali. Nilimuona mahali huyu. Hata Baba Bodoni nilimuona mahali.
Amen.
Ni kuna mahali, kuna mahali Jehova anakutafutia. Hiyo tumefunga, tuingie sasa kwa mashauri, tufunzwe. Watu wa Mungu, hiyo ilikuwa kiunabii tafadhali. Sasa tunafunzwa. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Usisahau ndio subtitle yetu.
Ya kwamba huyu mtu Haman wakati alichaguliwa na akaongezwa cheo, si mzee sasa na sio nyinyi. Tumerudi kwa text. Wakati sasa alichaguliwa na akaongezwa cheo, hakuwa na shida, hakuwa na vita. Hakuwa na shida. Lakini mamlaka yenye alipewa barua, sasa kuna promotion plus promotion na bonus, promotion plus, promotion plus.
Amen.
This time sasa si kudharauliwa na watu. Hapana, ni kwamba ni promotion yenye watu wanakupa heshima.
Amen.
Hata wenye mnafanya kazi na wao wanakupa heshima. Kwa hivyo sasa ya Mordekai, ya Haman ilikuwa ni kwamba, na si kwamba alikuwa na ubaya na Mordekai by the way.
Amen.
Akipita tu kwa barabara ndiye huyu anapita, Haman si amengosea cheo. Watu wanapiga makofi na wanaabudu akipita. Nasema ni akipita. Na sasa hiyo sheria ilitoka kwa mfalme mwenye alimuongezea cheo. Ni ukimwona akipita tu unainama, unamuinamia ama kupiga saruti yoyote ile akipita. So kulingana na venye Mordekai sasa alikuwa ametoka kule Jerusalem, kulingana na the 10 commandment that you stahili kuinamia that is the commandment, sheria sasa za Musa. Haustahili isipokuwa ni Mungu peke yake. Kwa hivyo tunasema nini? Kwa hivyo tunasema nini? Ya kwamba kulingana na yeye alisema hii sheria imetolewa, lakini this one cannot change me. Sheria yenyewe cannot change me. Si kwamba nimedharau mkubwa, lakini mimi ninajua stahili kumuinamia. Na akajua hivyo kwa roho yake. So siku ya kwanza wale walikuwa na wao kwa gate wakaona Hamani akipita Mordekai yeye ainami. Siku kadhaa zikapita. Mpaka hao watu wakamuuliza, na mbona wewe uheshimu mkubwa? Kamwambia mimi ni Myahudi. Na basi ninapofika pale sasa tunafunzwa na Jehova. Tunafunzwa leo na Jehova. Kuna watu after season hii wataenda mbali.
Amen.
Wakienda tafadhali wasimame na imani yao.
Amen.
Wasimame na imani yao.
Amen.
Ikiwa ulikuwa unajua kufanya usherati ni mbaya, ukae hivyo. Ikiwa ulikuwa unajua kukunywa pombe ni mbaya, ukae hivyo. Ikiwa ulikuwa unajua ya kwamba mimi niko na bibi mmoja, yes. Ikiwa unajua Biblia inasema ya kwamba kukunywa sigara ni dhambi, hata ikiwa sikuoni, hata ikiwa wazazi wako hawakuoni, unadumisha imani yako.
Amen.
Na ujue kila wakati tunatestiwa imani yetu. Kwa hivyo ukienda tafadhali utakuwa unatestiwa imani yako. Imani yako italetwa kwa test. Kile mtu anajua, amejua, kinaletewa test. Kile mtu amepokea na amekijua kinaletewa test. Kumbuka Ibrahim baba yetu alipewa mtoto after waiting for a long time. After that mtihani ndiye huyo. Nimeleta tu mtu mwenye wa karibu mwenye nilifunza juzi. Ibrahim amepewa mtoto na ni mtoto mwenye amengojea 100 years. After kupokea mtoto na kufurahia na kusherehekea na yeye, Ibrahim, enda utoe huyo mtoto katika mahali yenye nitakuonyesha. Ai, na ni kenye nilipewa. So kulingana na mimi, tukipokea promotion, tukipokea kutoka kwa Jehova, mara nyingi tunatestiwa imani yetu. Na kwa hivyo kenye tumeamini tusije tukakiweka chini kwa sababu ya ina fallen praise. Kuna mahali tuko, kwa tafadhali tusimame kulingana na venye tumejua Mungu wetu. Hivyo ndivyo tunafunzwa na Mordekai siku ya leo. Ikaonekana ya kwamba Mordekai anasema, kule nilitoka kwetu Yerusalemu, sisi hatustahili hatupewi ruhusa na maandiko kuinamia mtu. So na hao watu hawakuwa wanajua huyo Mungu mwenye anasema, wakafanya nini? Wakaambia Haman. Wakamwambia. Naye Haman akasikia vibaya. Tuende. 5.
5. Hata Haman Alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhabika sana.
Mm. Mhm.
Akaona si shani kumtia mikononi Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo Hamani alitaka kuwaangamiza Wayahudi wote waliokuwa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai.
Mm. Mhm. Mhm.
Basi mwezi wa kwanza, ndiyo mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puli, yaani kula, mbele yake Hamani, siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari. Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako.
Mhm.
Nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo haimpasi mfalme kushughuliana nao.
Mm. Mm. Mhm.
Basi mfalme akiona vyema na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 na fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, wasiweke katika hazina ya mfalme.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi, akampa Hamani bini Hamedatha Mwagagi, adui ya Wayahudi. Kisha mfalme akamwambia Hamani, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vyema. Basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Hamani alivyoagiza vyote kwa maakida wa mfalme na maliwali waliokuwa juu ya kila jimbo na wakuu wa kila taifa, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake.
Mhm.
Zikaandikwa kwa jinsi la mfalme Ahasuero na kutiwa muhuri kwa pete yake.
Mhm. Mhm.
Barua zikapelekwa kwa mikono ya matalishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuwaangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwafisha, vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia. Siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Nakili ya andiko ya kupigwa mbiu katika kila jimbo ilitangazwa kwa mataifa yote wawe tayari siku ile ile. Matarishi wakaondoka wakaenda haraka kwa amri ya mfalme. Kukapigwa mbio huko Shushani ngomeni. Mfalme na Hamani wakaketi ili kufanywa divai, bali mji wa Shushani ukafadhaika.
Mhm. Tunamalizia kwa hiyo chapter ili tuweze kuendelea na chapter hizo zingine. Na tumesikia ya kwamba Hamani sasa amepewa cheo na Mordekai anaonekana ya kwamba kuna mahali anafinyiliwa. Na basi Biblia inatuambia ya kwamba akaweza kusimama na imani yake. Na ndivyo tumefunzwa tutakapoenda na tupewe cheo na Jehova. Hata ikiwa hautakuwa karibu na mimi pastor, hautakuwa karibu na mzazi wako na hata rafiki yako mwenye ameokoka, tafadhali imani yako ikitestiwa kulingana na kenye umeamini, lolote lenye litaletwa kulingana na kenye umeamini, usikubali kubadilika, uendelee kushikilia imani yako. Biblia inasema ya kwamba Mordekai aliteseka na mambo yalikuwa mabaya kwa sababu aliweza kusema mimi kulingana mimi nimeokoka. Kulingana na wakati wetu. Unajua, nilisoma akaunti wakati akaunti ilikuwa ni ya maana.
Ilikuwa ya kwamba ukisikika ati mtu anasikia umesoma account. Ninakwambia nilitafuta kazi. Na ninakumbuka shule ya kwanza yenye sitataja ilikuwa ni ya girls. Nilienda na ni mimi nilipita interview. Nikaulizwa, na wewe ni wa kanisa gani? Si nikasema Pefa, nilikuwa Pefa by then. Watu wakati ule wangesikia wewe ni wa kanisa la kiroho, hautapata kazi. So mimi nilimiss kazi kwa shule fulani na ingine na ingine nyingi, hata kwa kwenye tunausia kahawa kwetu nyumbani kwenye tumeanza kanisa. Ni mimi nilipita hiyo mitihani, nilikuwa ni upande wa hesabu, lakini nilikosa kupewa kwa sababu nilikuwa nasema nimeokoka. Kwa sababu walikuwa nasikia hii kanisa si ni ya, ilikuwa inasemekana ni ya mai maingi, ni ya kiroho that is. So mimi mtu mmoja ya mwisho kabisa mtu mmoja akaambia babangu, maana alinikunjia nyumbani, na huyu msichana wako akija asijaribu kutaja Full Gospel ama Pefa ama kusema ameokoka, wewe aseme tu ni wa kanisa, hata akisema kanisa fulani. Nikaambia babangu, sikiza, mimi hata nikikosa, nimesoma ni sawa, nikikosa job ni sawa, nitaendelea kuambia nimeokoka na mimi ni wa kanisa fulani. So inaonekana ya kwamba hata sisi wale ambaye tumeokoka hapa, kuna watu wataenda mahali fulani, mtu akisikia tu umeokoka waanze kuteseka. Lakini ninataka kusema ya kwamba aliyeanza kazi njema ndani yako atakulinda.
Amen.
Bora tu usimame na kusema mimi nimeokoka. Kuna mambo yenye siwezi nikafanya.
Amen.
Siwezi nikashiriki na corruption. Siwezi nikashiriki na mambo ya kukasirisha Jehova Mungu wangu. Kwa hivyo maana Mordekai alisimama na kusema hapana, siwezi nikamuinamia. Hamani naye akajionea kweli kweli Mordekai haniinamii. Kwa hivyo akakasirika, akakasirika. Ninataka kunena na wale walipokea wakati tulikuwa tunafungua chapters. Maana nilisikia kuna 5 people wenye walipokea.
Amen. Amen.
Tafadhali wao wataenda kukalia kwa new position. Naomba tafadhali watu waelewe, waelewe watu they are different. Nilifurahia kusikia mtu mmoja akwamba akisema ya kwamba tunaheshimu hata watu wa Sabato, hatuwapatii kazi. Na hii hawa vijana kwa nini wenye wanapara kwa barabara? Tulikuwa tumeenda kumuona na mtu fulani. Akatuambia hata ikiwa ni wa religion gani wanaheshimu. Hata na sisi tafadhali tuheshimu imani ya mtu, wale ambaye tutainuliwa na Jehova. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah. Basi Biblia inatuambia ya kwamba Mordekai, Hamani alikasirika na akasema ya kwamba nani yule hawezi akaniinamia ataniona, hata nitamumaliza na familia yao yote. Basi na haraka haraka barua ikaandikwa na ikapelekwa kila mahali, ikapigwa muhuri ya mfalme na ikasemekana land watauawa. Ninajua kuna watu watafika to that level, lakini nataka kumalizia nikisema ya kwamba ikiwa utasimama na Mungu atakutetea, atakupigania, atasimama na wewe.
Amen. Amen. Amen.
Hata wakiandika barua zenye ziko na muhuri wa nani, Mungu Jehova Mungu wetu ndiye ako na the final word.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo sitaweza kuendelea tuone ni nini kilitendeka after hiyo barua kuandikwa.
Amen.
Kwa hivyo tutaendelea after that on Sunday. Tumesoma nini? Nirudi nyuma kidogo. Tumesoma nini? Tumeweza kuona machache leo. From beginning now chapter 1 nina summarize mpaka mahali tumefikisha chapter 3 juu ya Esther. Tumeona ya kwamba Esther na mfalme Mordekai, Haman, Vashti. Pale mwanzo kulikuwa na watu wawili, akapo. Mfalme alikuwa ameangalia akaona huyu mrembo ndiye atakuwa my wife. So siku moja mrembo akasema ya kwamba kenye unasema sitaki na sitafanya, akadisobey. Tu tukaweza kuona disobedient, kwaga kuathika, kwaga kuathika, kurema. Ukumbuke this is the year of God's blessing through obedience and humility. Uyu ni mwaka wa Ngai wa irathimo kuhitukira kwathika na kwinyihia. Na tuone huyu mama alikataa kutii. Sisemi ya kwamba ukiambiwa uende kwa mbaa mkakunywe ati utii. Hapana, sisemi. Kuna mambo yenye utachagua ya kutii. Kwa hivyo tunafunzwa ya kwamba huyo alikosa kutii na Na ndio maana unaona akaambiwa wewe si bibi yangu, Esteri akaingia. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu ni kwamba tukianza ndoa tuidumishe. Tukianza, hiyo ndio mapenzi ya Mungu na mapepo yanjue hivyo. Tukianza ndoa, hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo ningeomba tafadhali tusiwe na jambo ya kukosa kutii kwa ndoa zetu, ikiwa ni mmoja ya ile shetani ataleta ikiwa mtihani. Hata Mungu Baba. Kwa hivyo tuangalie, ikiwa utakuwa mtu wa kukosa kutii, kutokutii, basi ujue utafika kwa destiny yako. Utafanya mapenzi ya Mungu. Utajua lakini hautafanya mapenzi ya Mungu. Itakuwa ni kizuizi kukosa kutii. Basi tukafunzwa na Esther. Esther naye alikuwa mtu humble. Ni mrembo lakini ni humble. Ni mrembo lakini ni mtu wa kunyenyekea. Ni mrembo lakini ni mtu ambaye akiambiwa na Mordekai hata ikiwa si baba yake anamsikia. Unajua kuna watu hapa isipokuwa ambiwe na mama yako, ukiambiwa na mtu mwingine kule unatenda vibaya unauliza, hai wewe ni nani? Ni very humble. Alikuwa mtu wa kuweka siri. Basi tukaona haya matatu. Kutii kwa Esther sasa, kutii, kuweka siri nayo, na pia kunyenyekea inaweza kukufanya wewe mwenyewe uweze kujua na kutenda mapenzi ya Jehova. Inafungua milango. Hivyo na tukaambiwa tujitunze kama yeye. Tukafunzwa na Mordekai ya kwamba ikiwa kuna watoto tuko nao na tunawalea, tuwafuatilie, tuwalete karibu, walete karibu. Hakikisha unajua mtoto wako analala wapi, akomborete nyumba ku, arutaga wira ku, mtembelee. Na wewe mtoto ukitembelewa na mama, tafadhali usisikie haya ati mami wako kile na sindievu. Amevaa sindievu juu yako, na ndio maana umerembeka huko hivyo. Uwe unakumbuka wakati mmoja Jehova atakapokupeleka juu, tafadhali ukumbuke mama yangu alikuwa naenda njaa, hakuwa anasuka nywele vizuri kwa sababu yangu. Kwa hivyo usimpuuze, usimuone ya kwamba mama naye anakuja kunisumbua anje juu tulisikia kuna watu wataroketiwa na Jehova wapelekwe mahali. Kwa hivyo wewe msichana, kijana, ukipelekwa mahali yenye umetolewa chini, umepelekwa kwa level nyingine, tafadhali usisahau mzazi, usisahau mwenye alikulea, alikufanya ufike, alikuweka njeki ukafika mahali ulifika. Jina la Yesu lipewe sifa. Tumesoma nini? Ya kwamba Hamani naye wa after that yote sasa. Before tufike kwa after, kuna Mordekai. Mordekai naye alipata job na akafanya kazi yake vizuri. He was faithful. Mordecai was faithful. Alifanya kazi yake vizuri. Unajua kuna watu hapa ikiwa hafuatiliwi na mbozi yake hatafanya kazi vizuri. Akiona makosa anaficha. Akiona makosa anaficha. Jumbosi haoni sitendeke venye. Awes, mbora tu siku ishe. Mbora siku. Anakaa akiangalia hata masaa, mbora siku ishe. Na ujue Mordekai alifanya na roho yake yote mpaka akiona makosa alikuwa anasema siwezi nikaficha dhambi. Naye siku moja utaona tukienda chapter 4 5 alikumbukwa na Jehova kwa sababu ya kile alitenda in chapter 2. Then after that tunasikia kuna mtu ambaye aliinuka akapokea cheo, na tumesikia ya kwamba huyo mtu ya kwamba alipokea cheo na mwishowe kenye kilitendeka, na tukasikia ya kwamba kuna watu leo wamefunguliwa new chapters za promotion. Tumemalizia pale. Kwa hivyo tutunze na tuangalie mambo ya disobedient, pride, kiburi. Tuangalie hayo ndio tunaona kwa hiyo chapter. Yanaweza kuwa viziwizi. No itume ndugakinye kwi destiny kana ndugaturie kindu kiria wina kio. Na ikiwa utapata kazi utapromotiwa na Jehova, tafadhali be faithful kama Mordekai. Ukifika mahali yenye watu wakuone na wakujui na hauko karibu na kanisa, unasimama kulingana na venye imani yako iko. Usichange imani yako kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya raha, kwa sababu umechenjiwa jina, kwa sababu umepelekwa position fulani. Jehova kumbuka tufuatilie hiyo yote. Jina la Yesu lipewe sifa. Tusipofanya hivyo basi, kumbuka kuna kupoteza kazi. Kumbuka hatutaweza kufika kwa destiny. Tusipofuatilia basi, kumbuka kama Vashti kuna kuacha ndoa na mwingine aingie. Hayo ndiyo mabaya yake na mazuri yake tumeyapata. Naomba tusimame. Tusimame, tusimame. Uko wapi? Sijui uko wapi.
Sio iko katika area gani? Sielewi mimi. Wewe ndiye unajijua uko wapi. Sijui kama utaletewa ya kuwa faithful kazini, mahali unafanya kazi, ufunike dhambi alafu ufutwe. Sijui kama yako italetwa ikiwa ya obedient. Ung'athie, ung'athie, oh, ndiathagwa, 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 ndio wakwathwa. Hivyo unafanya fanya kwamba ati ndiathagwa, unaona mwingine ambaye karibu anamsafisha miguu. Sijui uko wapi. Sijui kama uko mmoja wa wale ambaye wamerokotiwa na Jehova na watapatiwa cheo. Kuna kile ya kufuata. Hata hivyo sisi zote tunahitaji neema. Tunahitaji neema. Kwa damu tutamshinda shetani na dunia.
Mungu atuwezeshe.
Haleluya. Oh, kwa neno nitamshinda shetani na dunia. Mungu aniwezeshe. Haleluya. Kwa imani tutamshinda shetani na dunia. Mungu atuwezeshe. Haleluya. Kwa imani tutamshinda shetani na dunia. Mungu atuwezeshe. Haleluya. Ah, kwa damu tutamshinda shetani na dunia. Mungu atuwezeshe. Haleluya. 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 Ah, Mungu atuwezeshe. Haleluya. Sema niwezeshe. Yeah. Mungu aniwezeshe. Haleluya. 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 Ah. Hallelujah. Nasikia a lot of unfaithfulness. Nasikia a lot of unfaithfulness. Unfaithfulness. Kundu tugumbirite mehia uguo, tugumbirite mehia. Hallelujah, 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 hallelujah. Mungu aniwezeshe. Sikia Kenya ninasema niwezeshwe, mimi nasema niwezeshwe, Jehova kuwezeshe nini? Nitakapoinuliwa hata ikiwa mama yangu atakuja na CDF, nisimsimie simu. Hallelujah. Maana ninaona watu wawili hapa, watu wawili. Masiarabu yanaye.
Aniwezeshe. Haleluya.
Nisipatwe na chuki wakati nitaona mtu ambaye ninasaidia akiwa ameinuka, niendelee na kumweka njeki. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Aniwezeshe. Haleluya.
Na mimi ni ombi langu kwa wale wananisikia, maana watainuliwa na Jehova wasipatwe na kiburi. Hallelujah. Hallelujah. Maseketerima. Aniwezeshe. Ni ombi langu wale ambao wananisikia leo na they are allocated Jehova wamepewa promotion katika anga, wamepewa hivi karibuni watapokea barua ya kwamba wakumbuke kusunguza mambo, wasunguse kunyenyekea, wakumbuke kuna mahali Jehova aliwatoa. Haleluya.
Hallelujah.
Ah, rababababoshekelelema. Haleluya.
Aniwezeshe.
Haleluya. Haleluya. Haleluya Jehova. Mungu aniwezeshe. Naona mtu ambaye atakuwa anaongelezea watu wengi, wanamuita mkubwa, anawape msahara, atakuwa mkubwa na kona mali. Ni ombi langu huyo mtu asisahau mahali Jehova alimtoa, asijaribu kucompromise atona faith yake. Oh, haleluya. Haleluya Jehova, tunakusifu wewe. Masia rabu yanaye. Mungu aniwezeshe. Haleluya. Kwa neno tutamshinda shetani na dunia. Mungu
Atuwezeshe. Hallelujah.
Usiseme shetani, sema kiburi, kiburi. Kwa neno tutamshinda mwili huyu na kiburi. Mungu aniwezeshe. Haleluya. Na kwa neema nitashinda kiburi na mwili huyu. Mungu aniwezeshe. Haleluya. Tuinue mikono yetu miwili juu. Haleluya. Inua mikono. Inua mikono, wacha kiburi. Wacha kiburi, inua mkono. Hey, Mungu aniwezeshe.
Hallelujah.
Oh, haleluya. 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 Ui, mama sia rababo yende.
Hallelujah. Aniwezeshe. Hallelujah.
Kwa neema nitadumisha imani ndani ya Yesu. Mungu aniwezeshe. Kwa neema nitadumisha imani ndani ya Yesu. Mungu aniwezeshe. Inua mikono. Haleluya. Kwa neema. Oh, haleluya.
Hallelujah. Mungu aniwezeshe. Hallelujah.
Sikiza. Kwa neema nitatii hata mambo yawe magumu, Mungu aniwezeshe. Haleluya. Kwa neema nitanyenyekea hata mambo yawe magumu, Mungu aniwezeshe. Haleluya. Masia raboya. Maseketerere masia raboya. Rima mama masia raboya. Inua mikono pamoja nami. Haleluya.
Raba sekete ando. Rima mama masia raba.
Aniwezeshe.
Sikia. Mshene ikija nitatulia kwa neema ya Jehova. Mungu aniwezeshe. Haleluya. Mshene ikija nitatulia kwa neema ya Jehova. Mungu aniwezeshe. Haleluya. Nitakuwa mwaminifu kwa kazi zangu zote. Mungu aniwezeshe. Haleluya. Haleluya. Imba pamoja na mimi. Haleluya. Haleluya. Mungu aniwezeshe.
Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Masia labo. Hey, yeah, yeah.
Aniwezeshe. Haleluya.
Niwezeshe Baba, niwezeshe Baba. Nena na Jehova. Niwezeshe Emmanueli, niwezeshe Emmanueli. Tuwezeshe kutii, tuwezeshe Jehova kunyenyekea, tuwezeshe kuwa waaminifu Mfalme, tuwezeshe Mfalme tutakapoenda mbali hata nje ya kanisa Mfalme, tuwezeshe kudumisha imani yetu ya wokovu. Tusije tukacompromise na mambo ya dunia kwa sababu ya cheo. Oh, tusije tukapoteze marriage zetu, tusije tukapoteza wokovu. Tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe, tunahitaji neema yako Yesu, tunahitaji neema yako Mfalme. Tuwezeshe Mungu wa Israeli. Rimase araboyana. Sio kama umekaliwa na mshene, mambo tu ya kuambiwa. Sibe kama ni kiburi, mwitio. Sio kama ni kukosa kutii. Sio kama ulisahau watu wenu, maana ulibarikiwa na Jehova. Pamoja na yote, twaweza kufanya yote kwa ajili ya Jehova kupitia kwa neema yake. Ni kupitia kwa neema, ni kupitia kwa neema tu. Sijui ni nani yako kati yetu na anasema ni mimi katika area moja ama ile ingine anahitaji neema. Akaigua handu hauna ni hagwetwo na niĩ ngoragwo ũguo. No tha cia Ngai ciũkire, wega wa Ngai ũkorwo igũrũ rĩakwa nĩguo ngarũrũke. Ni nani huyo kati yetu? Ni nani? Ni nani huyu anahitaji neema hata ya kunyenyekea? Neema hiyo ya kutaka kujua mtoto wangu amekula nini, ako wapi. Hiyo ni neema. Hiyo ni neema ya kuwa na mzigo ya kusaidia watu. Hiyo ni neema ya kufanya kazi na uaminifu. Ni nani? Nani kati yetu? Mungu wangu, mimi ndiye wa kwanza. Nahitaji neema yako ninapohubiria hawa watu wako Mungu wangu. Jehova, nitakapoenda juu juu kama vile ulinionyesha, nisaidie kuequalize all of them. So, nisaidie kuwafikia wao wote Mfalme. Nisaidie hao wengine wote Mfalme, tumeinua mikono yetu. Tunahitaji neema, various grace in different areas. Oh God, your grace in different area, oh my Lord. Ninaomba labda ni mwenye ameshindwa na kunyenyekea Jehova, na amesikia ya kwamba mwaka huu ni mwaka wako wa kutubariki kupitia kwa kunyenyekea na kutii. Labda ni kutii, labda ni mushene ana act ai hanyukaga, anatusi, anafanya mabaya. Hata labda alitoka kwake kwa sababu ya mshene. Wengine hata saa hii wamechukua nguo kwa sababu ya kile wamesikia mabwana wanafanya, mke wanafanya. Mungu wa Israeli, tumeinua mikono yetu juu, maana there are people already allocated in Different areas. Many people received promotion this day. Wengine wako in another level now. Oh, even in the anointing. Rimamaya, tunahitaji neema yako. Naomba neema yako ikawe juu ya kila mmoja wetu. Kwa area yenye tumesikia na tunasikia ya kwamba hapo ni kwangu, tunaomba neema yako ili tukaweze kuwa washindi, ili tukaweze kunyenyekea, ili tukaweze kutii, ili Baba wa mbinguni tukaweze kudumisha wokovu katika jina la Yesu Kristo, ili tukawe waaminifu mahali tunafanyia kazi, ili tusiwe tunaficha dhambi, tukawe Jehova tunapenda wale ambaye tunalea na wale ambaye tumezaa katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema mpya. Pokeeni neema, pokeeni kibali, pokeeni neema, pokeeni neema, na ninaachilia neema mpya kwa kila mahali mtakapoenda. Kristo Yesu ape favor kutoka siku ya leo, na yale mambo yamekufa tayari, maana hii ni siku ya kukumbuka kwa kufufuliwa kwa Yesu Kristo. Yakafufuke, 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 yakafufuke.
Amen. Amen. Amen.
Pokeeni uhai, pokeeni uhai, pokeeni uhai.
Amen. Amen.
Masia raboyanda, katika jina kuu la Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Hata hiyo marriage ikafufuke, hiyo relationship ikafufuke, hiyo kazi ikafufuke, hiyo huduma ikafufuke.
Amen.
Mungu wa Israeli, maana wewe ni Mungu wetu na ni muweza yote. Tunaomba Jehova ukaone ya kwamba tuko na challenge katika nchi yetu and the whole world juu ya hii ya ugonjwa wa corona. Tunaomba Mungu wa Israeli ukapeane neno la mwisho, peane neno la mwisho Yesu. Wewe uko na nguvu za kufufua, ninajua uko na uwezo wa kumaliza hii corona katika jina la Yesu Kristo. Twajifunika na damu yako, twakupe utukufu, maana wewe ni Jehova. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen.
Amen.
Pokeeni neema, pokeeni neema, pokeeni neema.
Amen. Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi tunapoketi.